Inafikirisha na kushangaza. Watu wengi tunakosa kuishi maisha yenye furaha simple kwa sababu hatujui vipaumbele vyetu na hatuviishi. Wengi vipaumbele tunavifahamu kwa kuvitambua au kuvitaja kwamba oh, mimi kipaumbele changu ni kazi, familia, ni Mungu wangu, ni mazingira yangu, ni maisha ya furaha, ni kusafiri dunia nzima, ni kujipa pressure, ni kuwa na maisha yenye furaha, which is good. Lakini je, nikianza kufuatilia kwa undani au wewe mwenyewe ambaye unanitizama ukianza kujifikiria, labda kipaumbele chako ni familia. Anza kuandika, okay, familia unaipa muda gani kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, mara miaka. Je, kipaumbele chako ni Mungu wako kweli? Kwa sababu Mungu ndio connection, Mungu ndio wewe, Mungu yuko ndani yako. Lakini je, unampa Mungu huyo huyo ambaye ndio kila kitu kwako muda kiasi gani? Mara moja kwa wiki, mara moja kwa lisali moja? Kwa sababu idea, ukiona mtu mwenye kuweza kutafakari, kuweza kuongea, kuweza kureason, ina maana huyo mtu kila siku ya Mungu anajiconnect na Mungu wake. Mwingine labda kipaumbele chake ni kazi, ambapo kazi, yani yeye akilala ni kazi, akiamka ni kazi, akishinda ni kazi. Lakini kwenye vipaumbele vyake, kipaumbele cha kwanza atuambia ni nini? Ni Mungu. Angalia, ukija kutafakari vizuri, utakuja kugundua kumbe namna ulivyoorodhesha vipaumbele vyako na ulivyoweza kurenki kulingana na muda, utakuta kile cha mwisho ndio cha kwanza na cha kwanza kimekuwa cha mwisho au hakipo kabisa. Kumbe tumejikuta ni watu ambao hatuelewi tunafanya, tunayumba, tunazunguka, tunajikuta tunapoteza focus, tunapoteza mwelekeo na hatupati matokeo kwa sababu energy yetu haipo pale kwenye vipaumbele vyetu. Kwa sababu mtu labda kipaumbele chake ni hiyo ni kazi. Hiyo kazi ukimuuliza unaifanya muda gani? Yuko kazini, lakini muda huo huo yupo mtandaoni, muda huo huo yupo kwenye chatting. Kumbe ukija kucalculate exactly masaa ambayo umetumia kwenye hiyo kazi ambayo unaona ni kipaumbele chako cha kwanza ni machache sana. Lakini ukisema kipaumbele chako ni familia, ni kweli. Familia ambayo ni mke au mume au watoto, watoto hawakujui kwa sababu wewe unatoka mapema au wao wanatoka mapema kupelekwa shule, wanarudi mapema wakati wewe unarudi usiku wameshalala. Ukija kugundua kumbe vipaumbele vyako wala huna muda navyo, na vile ambavyo umevipa muda wala huna uhitaji navyo. Kwa maana wewe ni shahidi unayonitizama, ni wangapi wanafanya kazi lakini kazi hiyo hawana furaha nayo. Wanafanya kwa sababu watafanyaje, lakini sio kazi ambayo wanaipenda, sio kazi ambayo wanaifanya up to the maximum ambayo iweze kuwa utilized to the maximum, kisa tu kwa sababu hiyo kazi ndio iliyopatikana, kisa anayoipenda. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu hatutambui vipaumbele vyetu. Tungetambua vipaumbele vyetu, ninakuhakikishia tuna uwezo kila mtu kufanya kazi ambayo anaiweza, anaipenda, anaitaka. Kama kipaumbele chako ni afya, hivi ni kweli ni mara ngapi unakula kitu ambacho ni healthy, lakini unaangalia vitu gani ambavyo vinaulisha ubongo wako maarifa ambayo yatakuja kufanya uwe ni mtu mzuri wa kuchagua, kuwa na chaguzi nzuri. Kama ni afya, ni nini ambacho unajua kwamba kwenye familia yako kuna mtu alitokea akawa na magonjwa fulani yaliyosababishwa na kitu fulani. Sasa je, tutaendelea nyumba yetu kuambiana kwamba sisi tuna magonjwa ya kurithi kisa tu tumerithi? Kumbe ni kwa sababu afya kwako wewe unasema ni kipaumbele, lakini sio kipaumbele kwa sababu you are doing nothing kwenye kuhakikisha unapata afya njema. Kumbe mwisho wa siku ukiweza kulink vipaumbele vyako na ukaanza kuviishi, hakika utakuja kukubaliana na mimi kwamba kumbe kweli kuishi maisha ambayo ni ya furaha, maisha ambayo hayana magonjwa inawezekana.